Karibu. Kwingineko, aliyekuwa kamanda wa Nairobi Adamson Bungei amekana kuhusika kwa vyovyote vile na mauaji yanayodaiwa kutekelezwa na polisi wakati wa maandamano ya Gen Z mnamo Julai 20 mwaka 2024. Bungei siku ya Jumatano aliambia mahakama kwamba hawakufahamu kuhusu hali ya kifo cha Rex Masai na kwamba waligundua sababu tu baada ya upasuaji wa maiti kufanywa. Mwanahabari wetu Catherine Imuraget alifuatilia kesi hiyo mahakamani na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Aliyekuwa kamanda wa polisi wa Nairobi Adamson Bungei akiwa mbele ya mahakama siku ya Jumatano alisisitiza kwamba hakukuwa na milio ya risasi katika maandamano ya Gen Z mnamo Julai 20 mwaka 2024. Bungei, shahidi katika uchunguzi wa kifo cha Rex, alikanusha kuhusika na polisi katika mauaji hayo.
Police service is always the line of security in matters internal security, whereby we take responsibility when matters of interest to the public comes in.
Bungei alibainisha kuwa kulikuwa na wakala mbalimbali uliotumwa mjini na hivyo huenda sio polisi walihusika na kifo cha Rex.
Your Honor, there was no report in place. Nothing was reported or no report was made on respect to the same.
Wakati huo huo, kamanda wa zamani wa kaunti ya Nairobi Doris Mugambi pia ametoa ushahidi akisema hakuna kisa chochote cha risasi kilichowahi kuripotiwa. Hata hivyo, mshukiwa mkuu wa mauaji ya Rex amekana kuhusika kwa kifo cha Rex Masai.
I was the one, I was, the material day, Your Honor, I was armed with a tear gas launcher. The tear gas launcher, Your Honor, can't kill someone.
Kesi hiyo hata hivyo imezua maswali kuhusu uwajibikaji wa polisi, mipango ya uendeshaji na matumizi ya nguvu wakati wa maandamano ya umma. Ushahidi wa Bungei umeacha pengo katika kuelewa matukio ya usiku huo, hasa kuhusu upangaji wa maafisa na hali ya majeraha walioyapata waliopoteza maisha kwenye maandamano hayo. Rex alipigwa risasi na kuuawa wakati wa maandamano ya Juni mwaka 2024 ya Gen Z. Walikuwa wakiandamana kuhusu mswada wa fedha wa 2024 miongoni mwa masuala mengine ya utawala. Catherine Imuraget, KTN, Nairobi.
Rais William Ruto